Huku uchaguzi mkuu ukiendelea kukaribia na siasa kuchacha, muungano wa wasanii katika mji wa kitalii wa Malindi sasa wanasisitiza haja ya amani kudumishwa nchini ili kuokoa sekta ya utalii nchini.
Wakiongozwa na Thomas Masha, wasanii hao wamesisitiza kwamba huenda sekta hiyo ambayo tayari imesambaratika ikaathirika zaidi iwapo amani itakosekana wakati na baada ya uchaguzi mkuu.
Naam, ni katika kitovu cha utalii hapa nchini Kenya mjini Malindi, ambapo hawa kama unavyoona basi ni wasanii katika eneo hili ambao wanaomba uchaguzi ambao unakuja mnamo mwezi Agosti tarehe 9 uweze kuwa wa huru na amani.
Tunataka kuhamasisha wananchi wote wa Kenya, haswa pia hata Kilifi, kwa sababu tunajua ya kwamba hivi sasa tunaingia katika kipindi ambacho tunataka kuchagua viongozi wetu. Tunawahamasisha ya kwamba kiongozi tutamchagua, lakini amani izidi kudumu, kwa sababu tutahitaji amani hata kabla na hata baada ya uchaguzi.
Sisi tuko tunaomba amani wakati wa uchaguzi, hizi kura zinapopigwa tuwe na amani sote, tutapiga kura kwa amani. Na pia tukiongelea kuhusu utalii, kweli utalii wetu uko chini, so tunaomba uchaguzi wa amani na utalii pia nao uzidi kudumu.
Kitu muhimu sana ni kwamba uchaguzi uwe na amani, kwa sababu hata kizazi kinachokuja baadaye pia kione kwamba uchaguzi ni wa amani.
Ni kutokana na kile wanachokitaja kama kuharibika kwa sekta ya utalii katika eneo hili, hivyo basi kuwataka wapiga kura kote nchini kuhakikisha kwamba wanashiriki uchaguzi ambao ni wa amani ili kuvutia watalii hata zaidi hapa nchini.
Hivyo tunawaomba ya kwamba wananchi wote tuweze kushirikiana tunapoenda kuchagua viongozi, tuchague viongozi wenye malengo mema, wala sio viongozi ambao watatutenganisha. Pia tuweze kutengeneza mazingira mema ya kuweza kuwavutia wageni kutoka nje ya nchi ili tuweze kufufua uchumi wetu wa Kenya na pia tuweze kufufua tourism sector yetu ya Kenya, ili hawa wote ambao wameungana hapa ni kwa sababu wanahitaji kuwa na mazingira mema ya kuweza kufanyia kazi.
Utalii uko chini kwa sababu vijana wengi ambao wako hapa wanategemea utalii, ndio maana wakawa wanapiga ngoma huko mabichi. Lakini sasa hivi utalii hakuna kwa sababu ya hii mambo ya uchaguzi huo inaharibu haribu mambo ya utalii.
Utalii wetu uko chini, ndio maana tumeamua kufanya kitu kama hiki ili viongozi wetu waone chenye tunafanya.
Zomolo Wanje, runinga ya Citizen, kaunti ya Kilifi.